Asante sana. Tunaingia patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki ambaye anasema jambo patanisho. Ni Jared Mulwa ambaye ana miaka 27. Naomba mlipatanisha na mke wangu anaitwa Gentrix na anasema tumekuwa kwa ndoa for 6 years na tuko na watoto watatu. Nilikosana na bibi yangu jana baada ya yeye kumtusi mamangu mzazi. Shida ilitokea wakati bibi yangu alikuwa anabomoa nyumba, alafu mamangu akakuja kumrekebisha, na hapo ndio shida ilianza. Mimi niko kazini saa hii Mombasa na yeye ako nyumbani Mumias pamoja.
Yaani jana jana
Haya.
do
Okay, sijui kwa nini alikuwa na bomoa nyumba. Kwa hivyo wacha tumpigie tusikie yosemaje na tuone kama tutaweza msaidia. Kwa hivyo naomba huyu ndugu aweze kushika simu yetu
Followed by the pound key.
ili tuweze kuona vile tunamsaidia asubuhi ya leo.
Thank you.
Hello.
Hello.
Habari gani ndugu yangu Bwana Mulwa?
Niko salama Gidi.
Nimepokea ujumbe wako nashangaa unasema timu kako alikuwa anabomoa nyumba.
Hakuwa anabomoa, alikuwa anaboma. Kuboma, alikuwa na boma.
Alikuwa na boma. Kuboma unamaanisha nini?
Yani kuboma nyumba, yani kutengeneza nyumba vile huwa zinaweka udongo sasa kuboma, yani kuitengeneza.
Tunatengeza.
Oh, alikuwa anatengeneza ile nyumba, anaweka udongo udongo hivi eh? Ah, sasa eti mama akafanya nini?
Sasa yeye alikuwa anatengeneza hapo kwa mlango. Sasa yeye mama vile alikuwa anatoka kulima akakuja kumuonyesha hapa kwa mlango. Hapa kwa mlango sisi tunapotengeneza nyumba huwa tunaweka kajiti, ndio sasa ile unapofunga mlango ile hapo hapo chini mwanya isitokee. Sasa hapo
Oh, mama alikuwa anamrekebisha namna ya kujenga nyumba pale.
namna ya kutengeneza. Sasa hivyo mke wangu akasikia vibaya, akaanza kutusiana na mamangu. Sasa hiyo harakati, najua mamangu hana simu. Sasa hiyo harakati mama akakimbia kwa rafiki yangu kaenda kuomba simu, akanipigia. Akaniambia mke wako alikuwa anatengeneza kwa mlango, lakini vile nilimrekebisha hakusikia vizuri, akaanza kunitusi. Sasa mke wangu naye badala yeye kunipigia simu mimi tumekosana na mama. Sasa yeye akakimbia akaenda mpaka kwao. Kufika kwao, baada ya mimi kuongea na mama yangu, kufika kwao, mimi nikapigia mama yake simu. Sasa kupigia mama yake simu nikamwambia mama, kuna msichana wako amekuja? Wakasema ndio. Sasa mbona yeye akikosana na mama yangu, mbona asinieleze anakimbia kuja kwao? Sasa yeye hata mama mkwe akashangaa, amefika hapa lakini bado hakuniambia amekosana na mama. Sasa hapo ndio ugomvi ukatokea. Sasa mimi nikamwambia, mara mbona ukikosana na mama yangu unakimbia kwenda kwenu, na mimi ili hali mimi nimekununulia simu na mimi niko kazini huko, baada ya kunipigia simu uniambie tumekosana mama hivi na hivi, nimekalishe chini muongee, mbona naenda kwa. Sasa hapo ndio tukatusiana hapo.
Okay, kwa hivyo hii unasema ilifanyika jana eh?
Hii ilifanyika jana na si mara ya kwanza, mara ya pili.
Huwa anakosana na mama sana.
Ya kwanza alikosana na mama wakatusiana, hata watu wakasimama wakaangalia angalia, lakini mimi vile
Kwa hivyo hawaelewani na mama. Na umesema boma ni moja eh?
boma ni moja.
Okay, na kwa nini hauishi na mke wako mahali huko?
Mimi niko kazini huko Mombasa, kuna senye nilikuwa nimepata kibarua huko, nilikaa nyumbani for almost 2 years.
Oh, kwa hivyo mlielewana kwamba wewe uende kibarua, yeye akibaki pale nyumbani eh?
Hata ndio nimerudi juzi kutoka nyumbani kujenga hiyo nyumba.
Ah, okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka tupigie mke wako ili muelewane arudi kwa boma eh?
Saa hii ako kwa boma, lakini tulitusiana, yeye ako tu nyumbani kwa boma, lakini tulitusiana vibaya, nikamwambia kama hutaki kupea mama yangu, si mara ya kwanza Gidi, si mara ya kwanza, mara ya pili. Kama hutaki kupea mama yangu heshima, heri mimi
Kwa hivyo wewe unaona bibi yako ndiye ako na shida, si ati ni mama.
ako na shida juu mara hii mara ya nne akitusi mama yangu, lakini mimi sijai muongelesha. Na mimi ninapomuongelesha namwambia wewe ndio uko hapo, wewe ndio Wewe ukipatwa na shida mimi nitauliza mama. Na mama akipata
Haya. Wacha basi tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Asante.
Aya, usikate simu. Shikilia kidogo tu. Hello.
Hello.
Hello, Gentrix.
Eh.
Habari ya leo?
Mzuri.
Sasa mimi naitwa Gidi
Mm.
Naam.
na kupigia kutoka Radio Jambo. So unasikiza Radio Jambo, Gentrix?
Eh.
Sasa ni mzee ametuma ujumbe hapa Radio Jambo na anasema kuna vile mlikosana kidogo na ametuomba kama tunaweza msaidia ili labda kuombe msamaha kama kuna mahali alikukosea na muone kama mtaweza kurekebisha mambo yenyu.
Mm. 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 Hata before useme hivyo, mama yake alinipata kama natengeneza hapa kwa entrance ya kuingia kwa nyumba. Alafu mama yake akaniambia, "Ah, hawatengenezangi hivyo," na mimi nikamwambia, mama, acha tu mimi nijaribu. Alafu akaniambia acha mimi nitengeneze, ndio mwenye niliambia. Alafu akaniambia maneno, mwisho akaambia kijana yake ati vile mimi nimemtusi, vile mimi nimemtusi. Hiyo licha ya hayo yote mimi nilishukuru tu. Na kijana kutusikiliza sisi wote, sasa anasikiliza mama yake.
Ah, kwa hivyo huyu
Shida hataki mimi. Kuna mengi yenye mama yake aliniambia, lakini siwezi yataje hewani. Hivyo tu.
Okay. Kwa hivyo wewe wakati mama alikurekebisha pale, hukumuongelesha vibaya, hukumtusi, ni yeye alianza maneno.
Sikumtusi. Sasa namwambia mimi sikutusi mama yako, na kijana ananiambia hata utoke hapo uniachie watoto uende, utoke hapo uende tu kabisa. Na mimi nikamwambia sasa mimi nakosana na wewe aje? Ni sawa, hata kama nimekukosea ache, ni sawa tu.
Anakurushia maneno.
Alinirushia na
Na pia si anasema hii si mara ya kwanza huwa mnabishana na mama mkwe. Sijui shida huwa inatokea wapi.
huyo mama yake ako speed. Sasa hata hataki hata wewe umwambie, anataka tu ati yeye akuwe tu juu speed, speed ya juu sana.
Ah, anataka yani uende ana control kila kitu.
Na mimi niko na nyumba yangu, sasa ananicontrol aje?
Yenda na
Muuliza kati ya yeye na mama yake nani anatakana ni control mimi?
Haya, Jafred,
Naam.
umesikia vile mke wako anajieleza?
Haya, nasikia.
Anasema wewe hutaki kusikia pande yake na unajua huyu ndio mke wako. Wakati wanazozana na mama, wewe ndio huyo ushasikiza mama. Eh? Na mke wako pia anataka kuwa na sauti yake kwa boma yake ama kwa nyumba yake.
Ili kwa upande wangu mimi mke wangu mimi nampenda, lakini
Hebu Mulu, ongea kwa sauti, ongea kwa sauti, hatukusikii.
mimi huyo mke wangu ndio huwa nampenda sana, lakini mimi hata nimekuwa hiyo nyumba hata sijamaliza mwezi. Hiyo sasa shida penye limetokea kwa hiyo nyumba, vile nilienda kujenga hiyo nyumba nikajenga na sikuwa na pesa ya kuweka mlango. Mimi hiyo nyumba imekaa imemaliza mwezi mmoja bila kuweka mlango.
Okay. Bwana Mulwa, tunazungumzia vile nyinyi wawili mmekosana ama vile mke wako anakosana na mama yako.
Naam. Naam.
Eh? Hii nyumba ambayo mnajenga ni nyumba ya nani? Si ni nyumba yako? Na umeacha mke wako akutengenezea pambe pambe na mambo kama hayo.
Naam.
Mbona mamako mzazi anaingilia kazi yake na hii ni nyumba yake? Eh? Mbona usiongeleshe mama, waambie mama, mama wachana na bibi yangu ashughulike vile anapenda kwa hiyo nyumba yake.
Hiyo nyumba
Eh? Wewe pia ujihusishe na mambo mengine, kwa sababu anahisi ni kama mama anamcontrol sana na yeye pia kwa nyumba yake. Eh? Unanielewa bwana Mulwa?
hili mimi nakusikia.
You need to protect your wife. Eh? Eh?
Hili
Eh.
kitu mimi naomba tu mke wangu anapokosana na mama, yeye asikimbie kwenda kwao, yeye mwenyewe anipigie simu, mimi mwenyewe tuongee na yeye.
Eh. Lakini si wewe ndio amesema, wewe ndio ulimrushia maneno akasema wacha watoto hapo uende.
Sasa kitu mimi
Yes.
Eh? Amesema wewe ndio ulisema hivyo.
nilimrushia hivi, mimi nilimrushia hiyo maneno baada yeye kwenda kwao, Baada ya mama kunipigia simu, yeye hakunipigia mwenyewe simu mke wangu. Mama ndiye alinipigia mimi, ndio nikapata ripoti kutoka kwa mama. Mke wangu mwenyewe hakunieleza mama amenifanyia hii. Yeye mwenyewe alikimbia kwenda kwao, mimi nikaposa nikachukua nafasi nikapigia mama yake simu, nikamwambia mtoto wake anapokosana na mama, mbona yeye mwenyewe asinipigie mimi simu, ilhali nilimwambia simu anakimbia kuja nyumbani.
Okay. Haya. Haya bwana Mulwa, mke wako yuko hapa kwa line. Ulikuwa unataka kumwambia nini? Hebu mwambie kile ambacho ulikuwa unataka kumwambia. Mwambie ni hivi na hivi na hivi. Tafadhali.
Ndi habari ya asubuhi.
Dadangu.
Mimi kitu ambacho mimi nakuomba, unapokosana na mama, wewe mwenyewe nipigie simu, usikimbie nyumbani kwenda kwenu. Sasa unapokimbia kwenda kwenu, hata ukifika kwenu auelezie mama yako jinsi mmevyokosana na mama yako, unafika huko unakaa.
Na sasa hata acha mimi nikuulize, mbona hutaki kunisikiliza ninapoongea? Wewe bora wa kuambia tu maneno vile nimemtusi watu wakisimama, na wewe unashikilia tu ukianza kunirushia cheche za maneno. Nilisikia mbaya na nilisikia mbaya, moyo wangu ni mgonjwa sana. Acha nikwambie wakati wa sasa, sijui kama nitakuwa na
Mimi kitu ambacho nilisikia vibaya, wewe unapokosana na mama yangu, hiyo ndio kitu ambayo inanikera sana. Nipigie mimi mwenyewe simu, mimi mwenyewe nitatue kama bwanako.
na wewe tu,
Mbona unakimbia kwenda kwenu?
labda naweza kaa huko, sikuwa nataka maneno mingi kwa alikuwa anarusha cheche za maneno na mimi nilikuwa na avoid hizo maneno.
Mbona wewe huko nipigia simu kuniambia paka mama mwenyewe aende anipigie simu aniambie? Wewe ndiye nilikununulia simu.
Alikwambia mimi nilishukuru tu, acha mimi nibaki hivi vile ulisema mwenyewe utachukua watoto, acha wewe uchukue, mimi nibaki hivi. Yote nikilipa.
Mimi kitu nakuomba tu tafadhali, Jendi, nisikilize mimi. Mimi ndio bwana wako, mimi tulipatana na wewe.
Na wewe mimi sijasema vibaya.
Unapokosana na bibi, mbona usikimbie uende nyumbani?
Kwa nini vile nilikuambia jana pia mimi niko na yangu. Nikataka kwanza kuniambia maneno mengi, niliudhika kwa wakati huo huo.
Wewe mwenyewe wewe ndio ulisababisha, mimi ndio nikakwambia hiyo maneno. Mimi sikuwa na shida na wewe. Mimi shida yangu tu, wewe unapokosana na mama yangu, wewe aunipigii mimi kama mume wako simu, unaenda kwenu unakaa huko. Unafika kwenu hata uelezii mama yako mmekosana na mama, unafika huko unanyamaza.
Okay. Wewe Mulwa, unajua bado sikuelewi bwana Mulwa. Umeleta hii kesi hapa ili uelewane na mke wako, na wewe shida yako tu ni vile mke wako aliondoka akaenda kwao, na ameshakueleza kwamba alienda kwa sababu hakuwa anataka maneno mengi na mama yako na mama mkwe, eh? Hata unafaa kumshukuru kwa sababu wanaweza hata pigana hata wauane, eh? Yeye aliamua kuenda nyumbani kwao ili maneno hii ajitulize, na ndio maana umesema hata tayari amerudi.
Atulize.
Ama Gentrix hujarudi nyumbani, umerudi kwa boma.
Nimerudi.
Amerudi kwa boma. Kwa hivyo alikuwa anaenda kutuliza tu akili na asharudi. Inaonekana kwamba that's the only problem uko nayo. Hautaki kusuluhisha tofauti kati ya mke wako na mama yako. Hapo ndo unafaa kuzungumzia, sio mambo ati oh, ati kwa nini ukikosana na mama yangu unaenda kwenyu. No, the problem ni uweze kuleta utulivu kati ya mke wako na mama yako.
Ni sawa, lakini mke wangu yeye kitu namuomba tu, anapokosana na mama yeye anipigie simu, alafu hata yeye huyo ni mama mkubwa, yeye asipitane na yeye kwa boma, yeye anipigie asonge tu kando, ananiambia mama amenifanyia hivi na pia mimi nichukue jukumu, nipigie mama simu nimweleze mama, mbona hii mmekosana na mke wangu, nini mbaya?
Okay. Aya, kwa hivyo Gentrix umesikia vile anasema.
Nimesikia.
Kwa hivyo utakuwa unampigia wakati labda unaona kwamba mnaenda kukosana na mama mkwe.
Nimemwambia.
Hiyo itakuwa sawa, eh? Haya, bwana Mulwa, umeridhika na hiyo?
Hiyo nimeridhika kitu.
Kwa hivyo atakuwa na kueleza ikiwa kuna tofauti kati yake na mama, lakini wewe pia kama mwenye boma ama mwenye nyumba pale, tafadhali ongea na mama na pia uone kama anaweza mpatia msichana wake nafasi ya kujiendesha shughuli zake kwa ile nyumba yake. So umesema hiyo nyumba ambayo umejenga umejengea huyu mke wako?
Ni yake.
Hiyo ni nyumba yake. Kwa hivyo ambie mama yako awachane na mambo ya nyumba yake. Kama ni ushauri, anaweza toa ushauri, lakini anaweza hata kuuliza. Anakuwa kuuliza Mulwa, ongea na mke wako, kuna vile hiyo mlango hajajenga vizuri, ongea na mke wako. Unaelewa? Kwa hivyo wewe sasa ndo unapigia Gentrix, tunamwambia Gentrix, nimesikia kuna vile hiyo mlango hujaweka vizuri, hebu tafadhali rekebisha.
Nimekuelewa kitu.
Na mambo itakuwa shwari. Lakini sasa mama mkwe akianza kubishana na msichana, jamani, unajua inaleta kisirani bure. Haya, hebu ambia mke wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Gentrix, mimi nakwambia, mimi nakupenda sana kama mke wangu, kwa sababu kwenye tukitoka mbali na wewe. Kitu yenye nakuomba, epukane na kukaa na kikundi cha watu. Wewe kaa na mama, ukiona mama akikukosea nipigie simu. Mimi nakupenda sana na wewe ndio mke wangu, na ukumbuke penye tulitoka na wewe. Na kitu yenye nakuomba tu, unipee heshima na upee mama yangu heshima. Anapokukosea nipigie simu. Mimi nakupenda na mimi sina mambo mengi, na wewe ndio mke wangu.
Amen. Haya, Gentrix.
Mimi sina mambo, ni yao tu.
Mwambie tu maneno ya mwisho tafadhali. Ama bado kuna machungu fulani Gentrix?
Niko na machungu.
Na hujaweza kumaliza hayo machungu vile tumezungumza?
Tutamalizana na yeye tu.
Oh, utamalizana na yeye. Kwa hivyo baada hapa mtaongea kwa simu, eh? Ni machungu ambayo mama alikuambia ama ya huyu bwanako alikwambia?
Mama yake na huyo kijana.
Oh, mama na yeye pia. Okay, lakini baada hapa unaona kwamba mtaweza kuongea msuluhishe.
Eh.
Okay. Pole sana Gentrix na pole sana Mulwa, mimi nawatakia kila laheri, eh?
Asante.
Sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Inaonekana huyu msichana aliambiwa maneno.
Ni jana tu Gidi, unajua ni just yesterday. Na unaona huku mama ameshakuletea kasheshe, bwanako pia nakuambia ati enda nyumbani. Sasa unajua si rahisi kupona haraka, inachukua muda.
Kwa hivyo ningependa tuweze kuzungumzia hiyo patanisho kwa sababu najua tumekuwa na visa kama hivi ambapo unapata msichana na mama mkwe huwa ni kama wapatani, huwa wanazozana zozana, kitu kidogo inaleta shida, na ni kwa sababu kila mmoja huwa anataka kuangazia mambo yake pale, eh? Wanasema mama mkwe anasema mimi ndio mama wa hii boma, na yule msichana pia anasema hata mimi nimeolewa hapa, hata mimi hii ni nyumba yangu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hii borderline inafaa kuwa namna gani? Wanafaa kuelewana namna gani bwana Mle?
Unajua Gidi, ukioa kwanza ujue una mamako, una dada zako. The minute unaoa, unajua kuna rivalry umeleta kwa nyumba.
Umeleta msichana mwingine.
Yes, na ambaye si wa hiyo nyumba. Kwa hivyo wewe kama mwanaume ndio utafanya balancing act.
Ni wewe kama mwanamume.
Exactly, ujue mke wangu amekuja hapa, unaangalia angalia wako vipi na mama mkwe na mamangu, dada zangu. Manake wao unajua wewe ndio ulikuwa una provide kwa mamako, una provide labda kwa dada zako. Sasa kuna mtu mwingine amekuja, budget imepunguka kwao. Kwa hivyo utapata wakati mwingi si budget, lakini wakati mwingi kutakuwa na hiyo misukosuko, itakuwa na misukosuko.
Lakini si mambo ya budget. Conflict.
Kwa hivyo wewe kama mwanaume lazima ukae chini useme this is the way nataka kurun mambo yangu na bibi yangu ni hivi, mambo yangu na mamangu ni hivi. Na unajua usianze kusema kwamba mama anaambia mke wako vile mambo itakwenda. Wanawake pia hapendi kuchukua authority kutoka kwa tofauti, anataka bwanake.
Especially kwa wanawake wenzao.
Exactly. Anataka achukue authority kwa bwana, na bwana yuko na umefanya vizuri kuambia huyo jamaa yeye anafaa kuprotect mke wake.
Instructions.
Yeye ndio protector wa mke kwa ile boma. Kwa hivyo mambo ya kusema wengi unajua tunakuzwa na wanawake na wakina mama. Sasa unapata ukioa unafikiria pia mama ako na authority kwa mke wako. Hapana. Wewe ndio authority kwa mke. Mama yako ni msaidizi tu.
Haya, hebu tuzungumze mengi zaidi baada ya habari za saa 3. Namba ya simu ni 020 44 45 975.